Sali, Sali, mimi natoka mara moja na kwenda kuwaona wamama wenzangu huko kwenye kikundi. Nitachukua muda. Hakikisha umekula vizuri na umekula vile vitu vya kuongeza damu. Na pia utoke nje, upigwe na mwanga kidogo, eh? Na Mungu akuone. Sio ukijificha huko ndani ndo kwamba hiyo mimba itajificha. Hapana, hilo ni kama pembe la ng'ombe mwanangu. Likitoka limetoka. Kwa hiyo utoke upigwe hata na kahewa kidogo na mwanga ukuangazie. Sio habari za kukaa tu ndani, unakaa tu ndani, unakaa tu ndani. Mimi natoka. Uwe makini hapa nyumbani hakuna mtu. Sawa mama, nimekuelewa. Ufike salama. Nitatoka nje wala hata usijali. Nasema huyu mtoto hanielewi vizuri. Hajui mimi na mama yake nina akili kuliko yeye. Ngoja niende huko shuleni nikajue huu ujauzito ni wa nani na ameupatapataje. Usikute mimi na nimekaa hapa namlea mama mtu mzima, kumbe bwana wake yuko huko anamsubiri. Kwa hiyo huyo headmaster atanielezea ni namna ambavyo imekuwa, na atanielezea kwa nini mpaka mtoto anapata mimba shuleni, hawawi makini katika shule yao, eh? Waweze kuwalinda na kuwaweka vizuri watoto wa kike. Sisi tunapeleka watoto boarding tukiamini kwamba ile ni shule ambayo itatusaidia, lakini watoto wanakuja wameshiba, wamejaa, wamekula, wakala mpaka wakala na vitu vingine, eh? Mtoto anakuja na mimba mimi nyumbani ya miezi 4. Kweli miezi 4. Wacha niende huko shule nikajue. Ningemwambia kama naenda huko shuleni angeanza kunilaghai kwa maneno, manake huyu mtoto sasa amekuwa ananilaghai kwa maneno, anazungumza ili mradi tu nisiende huko shuleni nikajua ukweli. Lakini asijue mimi kwamba nilizaliwa na kuliona jua kabla yake. Mimi nina akili kuliko yeye. Atalinda pale nyumbani, hakuna atakapoenda, na mimi nitakwenda shule nitajua ukweli.
Karibu tafadhali, mlango uko wazi, ingia. Karibu keti mama, nikusaidie nini tafadhali?
Nashukuru kwa kunikaribisha. Mimi nimekuja na swali moja mwalimu. Leo nataka nielewe mazingira ya hapa shuleni kwako yakoje? Sisi tunawakabidhi watoto wetu waje wakae hapa waje wasome, eh? Inakuwaje mnaturudishia watoto wetu wana mimba, eh? Hizi mimba wamezipatia wapi? Ina maana sisi tunavyowaleta hapa shuleni tunasema sasa muje mtuzalishie wamama wadogo, eh? Maanake yule ni mtoto ana mtoto. Wewe ingekuwa ni mwanao mwalimu, ungekuta ana mtoto, ungejisikia vizuri kweli? Hicho ndicho ambacho kimenileta hapa, niweze kujua binti yangu amepataje ujauzito wakati shule hii mimi nimeiamini inaweza ikamfundisha maadili mazuri, eh?
Mathalani wewe ndo utakuwa mama yake na Sali, si ndio? Nashukuru kwanza kukufahamu. Alikuletea barua ya kwamba ya kufukuzwa shule? Alikuletea barua nyumbani kwako?
Barua ya kufukuza shule, mwalimu, hebu subiri kidogo. Afukuzwe shule kwa sababu gani? Afukuzwe shule wakati nyinyi ndo ambao mmempatia mimba? Unamfukuza shule aende wapi? Ile ada yangu niliyolipa utanirudishia mwalimu, eh? Utanirudishia ama unasema tu umemfukuza shule umempatia barua? Na hiyo barua mimi sijaona barua nyumbani kwangu. Yawezekana hiyo barua ilienda nyumbani kwako na sio nyumbani kwangu, eh? Mwalimu, hebu nieleze maelezo yanayoeleweka na usiniambie kwamba umemfukuza shule. Nieleze nielewe. Kwanza aliyekula ile keki akaingiza huko na keki nyingine ni nani, eh? Ni nani ambaye alisema mimi nataka mjukuu? Mimi nimemleta mwanafunzi aje asome, ashike masomo, afaulu, anisaidie mimi kama mzazi wake. Anakuja shuleni, anakuja nyumbani, anakuja sasa amekuwa mama mdogo, eh? Mtoto ana mtoto, eh? Hebu nieleze vizuri nielewe.
Nakuelewa mama, lakini naomba upunguze jazba kidogo. Huyo binti yako aliipata mimba tulivyompatia likizo ya muda mfupi. Kwa kawaida hapa shuleni tuna likizo za muda mfupi na likizo za muda mrefu kulingana na mitaala yetu na miula yetu hapa shuleni, na sio shuleni tu, ni nchi nzima. Tulivyompatia likizo hakufika nyumbani. Na wewe nikuulize, katika ile likizo ya mwezi wa pili ulimwona binti yako nyumbani eh? Na kama haukumwona nyumbani, kwa nini haukuja kuripoti shuleni? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Binti yako pamoja na wenzake baada ya kuwabana, wametueleza kijana ambaye alimpatia mimba ni kijana mmoja tu wa mtaani, na tumemfuatilia na yule kijana ameikataa hiyo mimba. Huyo kijana alimaliza shule ya jirani mwaka jana. Sawa sawa mama. Tumejitahidi kuzungumza na huyo kijana na kumweleza kwamba anajua athari ya kumpatia mwanafunzi mimba, lakini kijana anaonekana ni kijana wa madawa ya kulevya, ni kijana ambaye hajitambui. Wewe mwenyewe mama ukimwona unaweza ukaamini maneno ambayo unayazungumza. Sawa. Kwa hiyo katika iko kipindi ndicho ambacho binti yako alishika ujauzito. Na sisi tunajitahidi kadri tuwezavyo kuweza kuwaelimisha watoto hapa shuleni, lakini binti yako amekuwa ni kichwa ngumu, ni mtu ambaye hasikii. Wakati mwingine badala ya kukaa shule anatoroka, anaruka ukuta. Tumeshampatia barua za warning mara kadhaa, Na mpaka baadaye mwishowe tukaamua kumwandikia barua ya kumfukuza shule ambapo ilipelekwa na marafiki zake. Kwa hiyo tokea huu ni mwezi wa 6 sasa, huyo mwanafunzi hayuko hapa shuleni. Mama, wacha nikuulize swali. Sijawahi kukuona hapa shuleni ukija kuchukua hata zile ripoti za mwanao. Unafahamu mwanao ndo ambaye alikuwa anakuwa wa mwisho darasani, na tumejitahidi sana kuwasiliana na nyinyi, lakini hatujawahi kuwapata. Nakumbuka mara ya mwisho tulijaribu kutuma message shuleni na ujumbe kwenye email, lakini hakuna ambaye alijibu. Ile message ilijibiwa, usinisumbue kwa sasa tuko busy, Na mtoto alikuwa hayupo hapa shuleni. Tumejitahidi kwa kila namna kadri ambavyo shule yetu inaweza kufanya katika kumweka mtoto awe sawa, kwa sababu ili uweze kumweka mtoto awe sawa ni jukumu la mzazi na mwalimu kuhakikisha huyu mtoto anakuwa sawa, sio jukumu la pande moja peke yake. Lakini nyinyi mlijitahidi kukaa mbali na sisi. Sisi tungefanyaje mama yangu?
Huwezi amini, alikuwa ananiambia kwamba haturuhusiwi kwenda kuchukua ripoti. Mimi sijasoma mwalimu, lakini nimejitahidi watoto wangu wote wawili waweze kwenda shule. Wa kiume afadhali anapambana, huyu wa kike ndo nimejaribu, lakini naona umri na magrupu yamempeleka. Sasa mimi nitamfunza na hii dunia atajua mimi ni mama yake. Mimi ninachokiomba sasa hivi mwalimu, tuache kuzungumza maneno mengi ambayo hayana msaada. Hebu nipeleke kwa huyo kijana mimi nikapate kumwona huyo mwenga wangu, nijue huyu ndo huyu mkwe wangu, huyu ndo baba wa yule mjukuu wangu ambaye atazaliwa ama la. Nijue nipambane mwenyewe na huyo mjukuu wangu na mtoto wangu, ama niwarudishe kwa mume wake. Kwa sababu kama yeye aliamua kwenda kuishi na huyo mwanaume, huyo tayari alikuwa ni mke wake. Miezi 6 ni miezi mingi sana, na siwezi kupeleka hata kesi serikalini kwa sababu hii ni aibu.
Mama, kijana tayari tumeshamshtaki na tayari tumeshampeleka polisi, na nitakachokifanya nitakupeleka ili uweze kwenda kuzungumza na huyo kijana uweze kumfahamu. Kwa hiyo naomba nimalizie kazi zangu, nifunge taarifa zangu hapa ili tuweze kuongozana pamoja tuelekee huko polisi.
Hakuna shida mwalimu, mi nitakusubiri, nitakaa hapo nje, ukimaliza tunaweza tukaenda huko polisi.
Mama Sali, ila bado unayo nafasi ya akijifungua Sali, kwa sababu atakuwa amejifunza kutokana na hicho ambacho amepitia, ukamrudisha shuleni ili aweze tena kusoma. Ni haki yake yeye kuweza kupata elimu ambayo itamsaidia. Sasa hivi ameshakuwa na jukumu la mtoto, kuna leo na kesho ambayo wewe haupo. Unapompatia elimu itamsaidia yeye pamoja na mwanaye kuweza kuendeleza maisha yao.
Mwalimu, mimi nipeleke Sali shule, mimi nipeleke Sali shule, ambaye ameamua kuwa mama peke yake. Ameona kwamba mama zao tulifaidi sana kuweza kuwa mama, na yeye ameamua kuwa mama. Ina maana mpaka mtu anaamua kuwa mama ana uwezo wa kuilea familia yake mwenyewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nitamwacha, atafanya kazi yoyote ile, ili mradi aweze kumtunza mtoto wake. Na kuambia mwalimu, atatoboka utosi, nywele zitamng'oka kichwani. Nitamwonyesha kwamba mimi haikuwa kazi rahisi kuweza kuwapandisha ama kuwalea yeye na kaka yake.
Nywele za utosi zitamng'oka na unyayo utaota sagamba na kile kigimbi kitakaza kama amepanda milima ya Kilimanjaro. Nakwambia mimi sisemi uongo eh? Hiyo roho ya kumrudisha shule sina mwalimu eh? Labda roho wa Bwana aniingie tena, aniingie sana na aniingie kweli kweli, na ni kwa ajili ya huyo kiumbe wa Mungu ambaye atamleta hapa dunia.
Mama, punguza hasira, hayo huwa yanatokea katika familia nyingi. Sawa sawa mama, wewe kaa fikiria, utajua namna gani ya kuanza tena upya.
Mwalimu, nakuomba tuishie hapo eh? Mimi nipeleke tu nikamwone huyo kijana, manake tukiendelea mwalimu, hata we naweza nikakushusha hapa ukapiga ngwara mpaka shuleni, kwa sababu wewe pia ni chanzo cha yeye kupata mimba eh? Wewe ni chanzo cha yeye kuweza kushika ujauzito, kwa sababu wewe hata ungetangaza redioni eh, kwamba unanitafuta mimi ningesikia tu, ningekuja eh? Mwalimu, tuishie hapo. Uchungu niliokuwa nao wewe hauwezi kufahamu ni uchungu gani.
Bwana Afande samani, nimekuja kumwona yule kijana ambaye shuleni hapa tulimleta akiwa na tatizo la kumpatia binti ujauzito, na huyo binti ambaye tunazungumzia huyu ndo mzazi wake. Kwa hiyo angependa kumwona yule kijana ili aweze kuzungumza naye mawili matatu. Sawa, hakuna matata, unaweza ukaingia kule ndani ukaenda kumwangalia huyo mtuhumiwa eh? Hakuna shida. Lakini na nyie mama huwaka mnalegelegea wapi mpaka mabinti wadogo kama wale wanapata ujauzito eh? Unaona sasa ameshamharibia binti yako masomo eh?
Afande, ni stori ndefu, ni stori ndefu baba yangu, sijui hata nikuambie nini. Mi naomba tu nimwone huyo kijana na nashukuru kwa ukarimu wako.
We kijana, we si bingwa wa kula watoto wa watu. Kuna mama yake amekuja hapo anataka kukuona. Yaani wewe ni miaka 30 jela na bila msamaha wowote. Nakwambia na hizo nywele tutazikata. Nywele imesimama utasema vijiti vikavu.
Ni huyu ndo ambaye ametembea na yule binti yangu, ni huyu ndo baba wa mjukuu wangu. Huyu si madawa ya kulevya ameshamwathiri huko kichwani. Hebu angalia hizo nywele zake eh? Kijana, aliyekutuma kwangu ni nani wewe eh? Umetumwa, umelogwa, ujaona mabinti wengine, ujaona watu wazima, ukaja ukaanza kutembea na mtoto wangu mwanafunzi. Kijana, utakaa hapa jela miaka 30 na ukitoka hapo rika lako lote lilishamalizika, umezeeka, hauna direction huku mtaani eh? Ni, yani umepotea. Ulipochezea hapa umechezea sehemu nyingine ya tofauti kabisa.
Mama we hata ukinifunga, lakini binti yako alitaka mwenyewe. Mi nilimwambia atoke shule aje akae na mimi miezi 6 eh? Miezi 6 kakaa na mimi. We mama, we ulikuwa wapi kwani eh? Hata kama ndio we nifunge tu. Mi tena hapa mi nafurahi na kula chakula cha bure mtaani, nahangaika nahangaika na dadarika na maisha. Asante mama kwa kunileta hapa, ningejua ningewapa mimba na wengine na wengine, ili nikale nije nile maharage ya bure. Hebu angalia hapa, silipi kodi, silipi, ninakula mimi, nakula kwa wakati.
Kwa jinsi ulivyo, siwezi kukukubali hata kidogo. Endelea kukaa hapa miaka 30 ndio ambayo itakutoa hapa. We endelea kufurahia chakula cha bure. Mimi umeshaniharibia baba yangu hmm? Yule mwenzako kule nyumbani atakaa kule nyumbani, atalea watoto hmm? Atafanya biashara ambayo itamsaidia. Lakini wewe kwa namna ambavyo ulivyo, sijui mabinti wengine wanatoa wapi moyo. Jamani, kijana kama huyu mimi ningekimbia, ningeona kama ni jambazi, lakini yule alijikaza akakaa kabisa miezi 6, miezi 6 ameolewa na kijana eh? Jamani, hao mabinti wengine wanakuwaga na vichaa eh? Ni vichaa ambavyo wanapataga eh? Huu umri wengine, kwa nini wakati wanapokuwa wanapata kichaa katika umri eh? Wasipate kichaa cha kusoma, wanapata kichaa cha kukimbilia wanaume. Wanaume wenyewe sio wanaume kama huyu hmm? Wacha mi niondoke kijana, na kutakia maisha mema hapa selo.
Bi mkubwa, mi naona bora ujikatae tu, maanake unaniletea giza tu hapa, nashindwa kuwaza mambo yangu ya msingi, nakaa naongelea binti gani yule alinitaka mwenyewe nakwambia, na namshukuru kwa kunileta kwenye chakula cha bure. We acha tu, mi nilikuwa nateseka mtaani, siku nyingine napitisha Deshi kabisa, hata chochote sipati. Kwa bi mkubwa, mi naona tu sawa, we nenda tu.
Baba, nimerudi, nashukuru, nashukuru sana. Lakini kama kijana mwenyewe ndo huyo, nyinyi mfungeni tu, tena mfungeni miaka mingi ikiwezekana. Mimi sina haja naye, mfunge ikiwezekana, ni mumfunge mpaka apotelee huko jela. Asante sana kijana wangu, nashukuru kwa ukarimu wako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Tutakapohitaji kitu chochote tutakutafuta ili tuweze kupata ushahidi kamili. Sawa, ufike salama.
Mwanangu, Yule ndo mwanaume ambaye uliamua kwenda kutembea naye, eh? Yule mwanaume ambaye ana nywele kama vijiti vikavu ndo ambaye uliamua kwenda kutembea naye, eh? Kweli yule ndo mtu ambaye uliona ukampatia hiyo keki akainyofoe, eh? Aeke huko na vitu vingine yule. Hivyo vitu ambavyo ameviweka huko ni vitu ambavyo vina akili timamu kweli? Mwanangu, omba sana kwa Mungu huyo mtoto asije akawa kama yule mwizi kule gerezani, eh? Omba sana. Unanidanganya, umenidanganya. Leo nimeamua kwenda kutafuta ukweli. Mwanangu, umenitia aibu, aibu, eh? Kama mama yako ninajikaza tu kwa sababu ni mama, sina jinsi. Lakini ingekuwa ni mtoto mwingine ningekufukuzia uko mbali, uende ukapambane na maisha yako mwenyewe, au ukakae na yule mwizi mwenzako kule gerezani, eh? Mama, mimi nimeomba msamaha, nimeomba msamaha, nimeomba msamaha mara ngapi mama yangu? Najua nimekosea, tayari nimeshajifunza mama, nisamehe tu. Kwa nini usinisamehe? Kwa nini bado unaendelea kuhangaika, kuendelea kuniumiza? Kidonda ulichoniumiza mimi unafikiri ni kidonda kidogo? Ni kidonda ambacho nitakaa nikisahau. Siwezi kukisahau mama yangu, siwezi. Eh? Siwezi kwa sababu umenitia unyonge. Eh? Umenitia unyonge jamani, umenitia unyonge binti yangu, umenitia unyonge. Haya, ngoja tuone mpaka mwisho itakuwaje. Sirudii tena mama, sirudii, sitaka nirudie tena mama, nisamee mama yangu, nafahamu. Niseme tena nini mimi? Mimi nimekusamehe. Wacha tuendelee kukuza huyo mtoto, tumwangalie, eh? Lakini mimi yule mwizi kule gerezani sitaki, yani sitaki kumwona hapa nyumbani, na sitaki hata siku moja kusikia kwamba umekutana naye. Na siku nikisikia umekutana na yule mwizi kule gerezani, haki ya Mungu nitakuondoa wewe, hautokuwa mtoto wangu tena, eh? Nitabaki na kaka yako Peter, kwa sababu Peter ananisikiliza kwa makini. Sawa sawa, eh? Sawa sawa mama, mimi nimekuelewa, sitorudia tena na kuahidi na kuambia. Sawa.